Na mtazamaji, karibu katika sehemu yetu ya Gumzo Hapa Ndipo. Mheshimiwa Caleb Hamisi, moja kwa moja, kabla hatujaanza masuala ya Mau, umeona vuta nikuvute ya Ndindi Nyoro na Maina Kamanda, sijui walikuwa wanapigania nini, wanapigania mtu ama wanapigania mkondo fulani? Maoni yako kama mwanasiasa?
Hapo tunaona upotovu wa nidhamu katika viongozi wetu, viongozi ambao wananchi waliamini na wakawapea mamlaka wawatetee.
Naam.
Na wananchi wanapotazama runinga wanaona viongozi wanabishana mbele ya madhabahu, kanisa, altar, mahali patakatifu, ndio viongozi wanaenda kupimana nguvu.
Naam. Naam.
So tunaona viongozi wa katika mkoa wa Kati ni lazima wakae chini, kwa sababu wametuonyesha kwamba tuko katika hali ya siasa na sisi bado hatujajua, kwa sababu saa hii tunajua ni handshake ilileta utulivu, tuweke siasa kando, tuweke maendeleo mbele.
Naam. Naam. Ndindi Nyoro amesema kwamba
Lakini kila wakati tunaona makanisa imekuwa uwanja ya siasa.
Ndindi Nyoro anasema alikuwa anastahili kualikwa, arifiwe kabla watu hawajafika. Je, ana haki ya kusema lazima aarifiwe?
Makosa ni ya huyo, ana haki, hana haki, kwa sababu wewe kama kiongozi umechaguliwa, kuna wakati si lazima kanisa ikualike.
Kuja kuna uhuru wa kutembea. Naam. Naam.
Kanisa iko na marafiki ambao ni wa Kenya, na kanisa inaweza chagua iambie rafiki yake mmoja kutoka mahali popote Kenya kwamba utakuwa mgeni wa heshima. Kiongozi yeyote ako na haki ya kutembea kila mahali ya Kenya kama mgeni wa heshima. Hata mimi naweza toka hapa niende kuwa mgeni wa heshima kule Samburu.
Naam.
Sio lazima niambie ule kiongozi ambaye yuko. So kwa hivyo makosa ni huyu kijana mdogo Ndindi Nyoro, ana makosa kwa kukosa heshima kwa kanisa na kukosea pia heshima viongozi wakuu ambao walikuwa.
Naam. Naam. Naam.
Sababu kama mahali hujaalikwa ni nini na kupeleka pale? Na hapa ni kwako, wakati mwingine unaenda kwa hiyo kanisa, wakati mwingine kama hakuna hii sherehe na kama wakutaki, kwa nini ujilazimishe kwenda kwa kanisa? So kwa hivyo makosa ni huyo Ndindi Nyoro, na hivi tunavyoongea inafaa achukuliwe mashtaka kwa kuleta vurugu mahali ambapo ni patakatifu.
Naam. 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 Tuingie msitu wa Mau.
Naam.
Inaendelea kuzua tumbo joto. Je, ni kweli kwamba swala la kuwahamisha ama kuwatoa walowezi katika msitu wa Mau ni njama ya kumzuia naibu wa rais William Ruto kuwania tiketi ya urais mwaka 2022?
Ni kisingizio kila wakati mambo yanatendeka katika nchi yetu, wanasema hii ni njama. Wameanza mambo ya Mau wakasema hii ni njama ya kuzuia naibu wa rais.
Naam.
Mambo ya BBI hii ni njama ya kuzuia naibu wa rais. Kwa hivyo hii ni mchezo ya wanasiasa tumezoea. Na mimi nataka niwaambie wale viongozi ambao wanatoka mkoa wa Rift Valley wawe waangalifu sana, kwa sababu tunakumbuka mahali hii nchi imetoka na tunakumbuka mahali ambapo tumefika hadi tukakuwa na handshake.
Naam.
Tumekuwa katika vurugu kila wakati wa siasa na mambo ambayo yanaenezwa ya kufanya kwamba kabila fulani linatagetiwa, linaonelewa na area fulani.
Onewa.
Mambo ya kukuza mazingara ni jambo ambalo ni la ulimwengu. Leo ukiangalia tumekuwa na baridi ambayo ni ajabu sana, ieleweki, watu wanashangaa tuko Europe ama tuko Kenya.
Haieleweki. Naam. Naam.
Unaona climate change ni real. Climate change ni real. Na ni lazima kama nchi tuweze kuweka mikakati ya kwamba tutawezeshaje kukuza nchi yetu ili tusiwe affected na hii mambo ya climate change.
Naam.
Na njia moja mwafaka ni kukuza nini? Kukuza mazingira. Na kwa hivyo mambo ya Mau ni lazima tukuze Mau. Lakini kuna jambo moja inafaa viongozi wafanye.
Naam.
Waangalie hao wananchi, wakae chini na serikali, hao wananchi wakitolewa kwa Mau watapelekwa wapi?
Ukisema wananchi, swala hilo, wale walioingia katika msitu wa Mau, kuna Mau ya walala hoi, Mau ya walala hai. Kuna wale ambao walikuwa wanastahili walihamishwa wakati wa rais wa taifa hili Moi, Daniel Moi aliwahamisha kuwapatia nafasi jamii ya Ogiek. Alafu kuna wale ambao badala ya kupatiwa ekari kwa mfano 80 waliongezea 20 za ziada ili waweze kunufaika. So katika masuala ya kuwafidia na kuwahamisha ni wote au kuna wengine wanastahili wafurushwe kwa sababu ardhi walionayo si hawastahili kuwa nayo?
Wale inafaa wafurushwe, na wale unasikia wakisema wako na takabadhi ni wale mabwenyenye.
Naam.
Wale wananchi wadogo ukiangalia sana sana ni wale ambao walipewa na serikali ya Moi ili wajinufaishe pale, lakini mabwenyenye wakaingilia kati.
Naam.
Ndio unaona wale viongozi ambao wanalia sana huko mkoa wa Rift Valley ni mabwenyenye.
Na sio kwa sababu wanapenda wananchi, la, kwa sababu wanatetea mali yao pia, shamba ambazo wenyewe walikuwa katika mamlaka wakajinufaisha na wakanufaisha familia zao na marafiki zao. Kwa hivyo kutetea na kukuja na sauti kubwa kuhusu mambo ya Mau si ati kwa sababu wanapenda wananchi, la, ni kwa sababu hii jambo la Mau limekuwa, hakuna mtu ambaye amewasilisha mswada katika bunge kutetea mambo ya Mau na kusema kwamba siku moja serikali imekuwa na mipango ya kutoa wananchi kutoka Mau ili watukuze hii msitu.
Naam.
Ni jambo gani ambalo tunaweza fanya kama viongozi ili tutetee wananchi? Hakuna mimi katika sehemu natoka eneo bunge la Saboti, nimekuwa na baadhi ya wananchi ambao wamefurushwa katika shamba ambalo lilikabidhiwa kwamba ni ya forest.
Naam. Naam.
Na nikawasilisha mswada hapa bungeni in form of a petition.
Naam.
Nikasema kwamba sina shida na watu kutolewa, lakini wanaenda wapi? Wakitoka wanaenda wapi? Hawa ni binadamu, ni watoto wetu. Wakitolewa mahali, serikali iko na shamba iwaweke mahali, alafu sisi tukuze msitu.
Naam.
Na nikahakikishwa na CS wa land, akakuja kwa kamiti ya lands na akakubali kwamba atawapea land. Mimi nafikiria pia viongozi ambao wanatoka maeneo ambayo yamekuwa affected na mambo ya Mau wangekuwa wamewasilisha mswada, labda petition kuwatetea mapema, kwa sababu hii si jambo limeanza jana.
Athiriwa. Naam. Kuwatetea. Limeanza kutoka mwaka 2006.
Tangu mwaka wa 2000 hadi Prime Minister akakosa kura kwa sababu ya hii mambo ya Mau.
Naam.
So si jambo limeanza jana, na hata ukiangalia katika picha zinaonyesha hapa katika televisheni, ule mtu ambaye ako ng'ambo akikuja akiangalia picha katika televisheni anafikiria Kenya kuna vita.
Naam. Naam.
Anaona watu mass wanatoka mahali wanaenda. Mtu ambaye anatazama zile picha anafikiria labda Kenya kuna vita, hata wawekezaji wanaogopa kukuja.
Naam.
So ni lazima tusiescalate hili jambo na kuongea matamshi ambayo inaweza fanya watu wafikirie Kenya iko katika vita.
Naam.
Na labda jambo ambalo viongozi kutoka mkoa ya Rift Valley inafaa wafanye, wakuje pamoja, wajadiliane, waangalie. Ni lazima wenyewe wanasema kwamba ni lazima tukuze so they know very well ni lazima, we are not going back there.
Msitu.
So ni nini itafanyika hawa wananchi watetewe, wapate mahali, serikali watetee, wakae chini na serikali bila kubishana na serikali, mkae na chini na serikali na mkubaliane kwamba hawa wananchi wataenda wapi.
Unajua kuna majina makubwa yametajwa na mheshimiwa, kuna majina makubwa yamedaiwa kwamba yamehusishwa na unyakuzi wa ardhi ama kutumia kuchukua ardhi ya msitu wa Mau. Na kwa sasa kama tunavyoona bwana DPP kila siku anashika watu hapa na pale. Je, wakati umefika kwa yeye pia arudi nyuma aangalie wale ambao walipata ardhi ya Mau kinyume na sheria, wachukuliwe hatua kama wale wengine katika kama njia moja ya kupambana na ufisadi ama nchini?
Kuna ule ambaye alikuwa commissioner wa lands, alijitokeza, niliona katika vyombo vya habari akisema hata mimi nilijipea ardhi nilipokuwa nagawa, pia mimi nilijigawia yangu.
Naam.
Na huyo ni kiongozi ambaye amekuwa kwa nyadhifa kubwa sana katika mambo ya mashamba.
Naam.
Sasa DPP mimi namuomba na ile nguvu ambayo ako nayo na ajaribu kuingilia kwa hawa viongozi ambao hawana aibu, wanakuja mbele ya Wakenya na kusema kwamba hata mimi, na wanajipiga kifua, hata mimi nilipea huyu.
Naam. Na nikagawia fulani na fulani na fulani.
Kwa nini wasikwe hata hawa watu inafaa by now wawe wako arrested?
Naam.
Kwa sababu hiyo ni unaonyesha mfano gani katika Wakenya kwamba ukikuwa kwa nafasi ya uongozi uko na ni kawaida tu kupeana.
Naam.
Ni lazima tu ukiwa kwa nafasi ya uongozi upeane shamba. Kama uko kwa Commission of Land upeane shamba kwa sababu uko kwa nafasi ya uongozi.
Naam.
Hiyo ni mfano mbaya sana inaonyesha katika vizazi na Wakenya kwa jumla. So kwa hivyo tunataka DPP aje na atafuta viongozi mabwenyenye katika serikali za Moi, serikali za Kenyatta, wengine ni wazee sana, serikali za kitambo hadi serikali ya Mheshimiwa Mwai Kibaki na hadi hivi majuzi sasa serikali ya Mheshimiwa Uhuru.
Naam.
Ni lazima watafutwe hao watu kwa sababu hao ndio walikuwa wajiweka, wanajipewa hadi wako na vyeti.
Naam.
Unasikia wakisema kwamba hawa wananchi wa Mau wako na vyeti, sio wananchi wadogo, ni hao mabwenyenye ndio wako na vyeti sababu walikuwa kwa nafasi ya kujipea.
Naam.
Lakini sasa hivi wamegundua kwamba tunafaa tutoroshwe, na hao ndio inafaa wawe mstari ya kwanza kutoroshwa.
Naam. Unajua naibu wa rais William Ruto amekuwa mstari wa mbele akisema amepatiwa kazi na Rais Kenyatta kama mtu wake wa mkono kuhakikisha kwamba project zake, msimamo wa serikali unatekelezwa inavyostahili. Lakini katika swala hili la Mau amekuwa kimya sana mpaka watu wameanza kuingia wasiwasi. Je, kimya chake Kinasababishwa na nini, ama anastahili achukue mkondo upi? Maana swala la Mau ni kama msumeno, unakata mbele na nyuma.
Mimi ningejaribu kumwa advice kwamba asikae kimya. Kwa sababu wale wanasema foot soldiers wake wanaongea lugha yake, kwamba yeye akinyamaza, lakini sisi tunasoma foot soldiers, unajua hii maneno si yao, ni maneno ambayo yametoka kwa mdomo ya mtu fulani.
Naam.
So kwa hivyo Wakenya wanajua hii maneno, usijaribu kudanganya, oh, I'm playing safe.
Naam.
Hapana, siasa imekupata katikati. As a man ni lazima utafute msimamo na usimame nayo, iwe ya haki, kwa sababu hawa ni wananchi wako, wanakupigia kura, wanakutegemea wewe kama kiongozi.
Naam.
They look at you, wanasema sisi tuko na kiongozi ambaye ako pale juu. So kwa hivyo wakiangaishwa na wasikii neno hata kutoka kwa kiongozi, watajiuliza na hii support tunapeanga huyu kiongozi ni ya nini kama hawezi tutetea?
Naam.
So mimi ningemshauri ajitokeze, aseme kama wanafukuzwa basi awasindikishe, ama basi awakataze wasiende, Wakenya wajue huyu hataki kuhifadhi mazingira.
Naam.
Lakini kukaa katikati na kutuma vijana wadogo waende kupiga kelele, hiyo haisaidii, kwa sababu hawa vijana hawaelewi ni nini hii mambo ya Mau, hawaelewi ni kwa nini tunapingana na ili mambo ya Mau ili tukuze mazingira, hawaelewi.
Naam. Naam.
Au ni kuongea na kujipea mileage ya siasa.
Naam.
Lakini sasa mileage ya siasa na wananchi ndio wanaumia, kwa sababu wananchi watakuja kufurusha, na hiyo wakati hao viongozi watakuwa hapa Nairobi, watakuwa kwa manyumba zao.
Naam. Naam.
So kwa hivyo ni lazima wajue kwamba kuna watoto wanaumia mahali, wakati wataambia ondokeni, hao watoto watakuwa wanaenda wapi? Na nyinyi viongozi mlikuwa mkiwaangalia, mkiongea katika funeral, mkiongea kwa makanisa, mkipigania kwa makanisa kwa hili jambo la Mau, na ndio watoto wanaenda kufurusha, watoto watakuwa wanabeba, utapata wanabeba vitu kwa mgongo wakienda.
Naam. Naam.
Utakuwa unafurahia kuwa kiongozi wa nani kama wananchi watakuwa wanaumia na wewe uko kwa nyumba yako hapo Lavington umetulia?
Hili swala la Mau linaonekana kuwa tete sana. Njia bora zaidi ya kulitatua ama la kulishikilia, maana limekuwa kama chambo. Kuna karia za watu ama kazi za watu zimemalizika. Kuna wengine kama kwa mfano Bwana Raila Odinga alikosa urais, walitumia Mau kama chambo cha kumwangusha, wakimwambia hana imani, hana huruma. Na hivi sasa inaonekana ni mchezo huo huo unachezwa tena, pengine kujenga kazi kwa wengine au kuharibu kazi kwa wengine. Je, inastahili lichukuliwe vipi?
Na ni lazima watatue ili jambo once and for all, kwa sababu hatutaki liwe kama a bait ya siasa, kwamba wakati wowote tunapokaribia msimu wa siasa linatokelezea kama sasa hiyo ndio bait ya kusema wao wanaunga kwa sababu hao wengine wanapinga, so kwa hivyo tunyime hawa kura tupee hawa kwa sababu wanatutetea.
Naam.
Ni jambo ambalo limetumiwa kunyima viongozi kama ulivyotaja Mheshimiwa Raila alijitokeza, wengine waliogopa, lakini akasema hapana, naheshimu hii wananchi, lakini kwa sababu ya vizazi vijazo tuhifadhi msitu for the sake of our future generation.
Naam. Naam. Naam.
Na akajiweka mbele akapoteza kura, he sacrifice. Wacha tuone pia wengine wakisacrifice wakisema kwamba what is good for our nation. Sio lazima tu tuseme tunajitetea kisiasa ili tupewe mamlaka, lakini sasa nchi yetu baadaye katika siku zijazo itaonekana vipi? So kwa hivyo mimi ningetaka kuambia wale viongozi ambao wako sasa, na sana sana wale ambao wanatoka katika msitu wa Mau, wasikuje kwa press conference. Hatutaki tuwaone kwa press conference. Tunataka tuwaone kwa ofisi ya CS Environment.
Naam. Naam.
Wamekaa na yeye, wabishe akose kuwafungulia, lakini si kukuja kwa press conference. Inawasaidia. Press conference itakupea shamba ingine, haitakupea shamba.
Naam.
Press conference haitakusaidia, haitasaidia wale wananchi. Waende kwa ofisi ya CS wamwambie sawa, tumekubali wananchi wanaenda, lakini tuambie wataenda wapi.
Naam.
Shamba ya yote katika nchi si ya mtu binafsi, shamba ni ya serikali. Hata ukiona nchi kama za Europe hakuna mtu ambaye anamiliki shamba. Shamba inagawia wananchi kulingana na uwezo wako. Kama we ni mkulima wanakuambia sasa hii ni shamba iko fertile, lima hapa. Kama we ni mtu wa viwanda wanakuambia hii shamba inalingana mambo ya kiwanda, weka hapa. Wanakupea shamba kulingana na uwezo wako na asili yako ya kukuza uchumi. Lakini hapa watu wanajifanya shamba ni yao. Hakuna shamba ya mtu, hata kama ile uko na shamba ni la taifa.
Shamba ni ya taifa.
Na kwa hivyo serikali iko na nguvu za kusema hawa wananchi watoke hapa wawekwe hapa, sababu shamba iko kwa wingi sana katika nchi.
Na je, kuna madai kwamba kuna fedha zilitengwa mabilioni mamilioni ya pesa kuwasaidia Walowezi wa Mau katika miaka iliyopita na pesa hizo zikapotea. Je, ni ukweli au ni vurumai tu ama propaganda inacheza ya kisiasa?
Ni jambo la Mau tume kuona kwamba si jambo ambalo limeanza jana.
Naam.
Ni jambo ambalo limekuwa likiongelewa miaka nenda miaka rudi. Kama sisi wenzetu tulikuwa watoto wadogo sana tu wakiongea mambo ya shamba. Sasa hii tumeingia katika uongozi, bado tunaongea mambo ya Mau.
Bado mnazungumzia mambo ya Mau.
So kwa hivyo hatutaki tena watoto wetu watupate tena kwa uongozi tunaongelea mambo, pia wanaongelea mambo ya Mau. Ndio nasema kwa hii wakati tuifunike hili jambo once and for all. Zile fedha ambazo zilitengwa kuhakikisha kwamba wale wananchi ambao watatolewa Mau wapelekwe kwa makao mapya na waanze maisha kama kawaida, kama binadamu kama sisi.
Naam.
So kwa hivyo wale ambao walihusika, na pia tunahitaji pia DPP atusaidie hapa, wale ambao walihusika katika hiyo program, na sisi tunajua pesa zilitolewa, pesa za kuwezesha hao wananchi waishi maisha kama walikuwa wanaishi baadaye kabla.
Naam.
So kwa hivyo tunataka watoe majina ya wale ambao walikuwa wanaongoza hizi pesa kutoka juu hadi chini, na watuambie zile fedha ziko wapi ili tuwezesha sisi.
Naam.
Mimi si raha yangu kuona wananchi wanahangaika, na ni lazima tuhifadhi msitu. Ni raha yangu kuona wananchi wametoka mahali, wamewekea makao mapya, wanaishi kama binadamu, na msitu bado tumeikuza.
Imekuza.
So kwa hivyo ni jambo rahisi ya kutatua. Sijui kwa nini tunajiweka ni kama hatuelewi kama nchi ni vipi tunaweza endesha serikali ama ni vipi tunaweza endesha nchi yetu. Ni jambo ambalo linaeleweka kwamba zile fedha zilitengwa ziko wapi, tutafutie hawa watu shamba ama mahali ingine makao mapya.
Naam. Makao mapya. Naam.
Ni jambo rahisi.
Kumalizia tu kwa haraka mheshimiwa, wananchi wa Kenya wakubali katiba mwaka 2010 ifanyiwe marekebisho au isalie vile ilivyo? Tuko na punguza mzigo, tuko na BBI, tufanyeje?
Ni lazima tufanye marekebisho na niko na sababu.
Naam.
Sababu ya kwanza ni kama tumeangalia hiyo katiba yetu ambao tuli borrow. It is a borrowed constitution from other jurisdiction. Na jambo ambayo hatukuzingatia ni kwamba nchi tofauti ziko na mambo yao ya ki culture na social tofauti sana.
Naam. Naam.
So kwa hivyo kama ilifanyika mahali pengine, si haimaanishi hiyo pia itafanyika na setup ya Kenya.
Naam.
So kwa hivyo tumegundua kama sisi wa Kenya tuko na makabila tofauti tofauti na tuko na na tuko na njia tofauti ambayo tunaendesha siasa.
Naam. Kwa sekunde mheshimiwa. Naam.
So kwa hivyo ni lazima tupendue hii katiba kulingana na vile tuko kisiasa.
Naam.
Na njia moja sasa ni kuziangalia katika vipengele vya uongozi, tuangalie vipengele ya kuwakilisha kwamba tuko wengi kwa bunge, nafasi zingine ni kama zistahili.
Naam. Naam.
Tuangalie na alafu tuwe na katiba ambayo inastahili Wakenya wote na Wakenya wote waiamini.
Na mheshimiwa, asante sana, ningependa kuendelea lakini muda umetupa kisogo.
Asante sana. Asante.
Kibera mnachukua ama inakwenda kwa Jubilee ama ANC?
Ni lazima hiyo hiyo ni lazima kwa sababu hiyo ni ngome yetu, ni lazima tushinde, na mtu asikudanganye kwamba kuna kizaazaa ama tuko na labda nguvu ya ODM na nguvu ya Jubilee.
Naam.
Hapana, hiyo ni ngome ya ODM na ODM itashinda.
Naam. Bila shaka tunatakia kila la heri.
Asante.
Na mtazamaji, basi nakamilisha sehemu yetu ya Gumzo Hapa Ndipo. Asante sana Mheshimiwa Caleb Hamisi kwa muda wako na kufafanua kwa kina masuala ya Mau miongoni mwa masuala mengine ya kisiasa hapa nchini. Kwa muda usio mrefu, mwenzangu Ahmed Balo anarudi na taarifa za spoti. Usiende mbali.